Wamepataje sare?
Na
Na
Wanapataje sana?
sisi wenyewe tunajiuliza, tunasikitika.
wakati sisi tunafungua za magoli.
Si leo inatuuma sana.
Sisi tunafungua za magoli. Kwani vipi?
Oa, tuende kazi. Oa, tuende kazi.
Bana, haya, uko live.
Ehe, niambie mzee, umeonaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri, tulimiliki mpira lakini bahati haikuwa kwetu. Nashukuru tumemaliza mpira salama. Kinachofuata kujipanga na vitu vingine vinavyokuja mbele.
Mlikuwa mmebishana na mshikaji, nini hicho?
Kitu ambacho nilikuwa nabishana na huyu ndugu yangu, yeye alikuwa anasema hawezi kufungwa na Mgunda.
Ndio.
Point ilianzia hapo. Nikamkumbusha wakati kocha akiwa kazi alipigwa Mkwakwani goli 2-1 na huyo huyo Mgunda.
Kweli striker alikuwa ipe.
Leo unasemaje wewe ufungwi na Mgunda?
Striker alikuwa ipe.
Ndio point yetu, sio steka ipe. Ulisema hawezi kufungwa na Mgunda.
Striker alikuwa ipe ambaye ni maveterani ya walemavu.
Alikuwa nani? Alikuwa nani?
Beki alikuwa ninja.
Kingine, hawa wajomba walipotolewa kule Champions League wakasema hasira zao atamaliza kwetu sisi kwamba wanakuja kutufunga leo tarehe 23.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Cha kushangaza wamechomoa goli alafu wanadondoka, wamekaa nyuma, wanaomba sare. Sasa utatufunga kwa kukaa nyuma?
Wewe ni mtu wa mpira? Naomba nikuulize maswali ya mpira.
Wewe alikuja
Wewe ni mtu wa mpira?
Mimi ni mtu wa mpira.
Wewe ni mtu wa mpira?
Yeah, mimi ni mtu wa mpira.
Simba amecheza kipindi cha kwanza hajacheza.
Kacheza.
Kipindi cha pili kacheza nani?
Wewe umecheza kidogo, Simba umecheza kidogo.
Wewe mtu wa mpira babu, mimi mtu wa football.
Ndio. Wewe umecheza kama dakika 20 tu.
Wewe umecheza dakika, sikiliza.
Nisikilize. Baada ya kufanya sabu mwalimu kumtoa Sako kumuingiza Habibu Haji Kiombo, bado tukaendelea kumiliki mpira. Wewe ulicheza kama dakika 20 tu.
Sawa.
Ina maana dakika, nisikilize,
Mimi nimekubali.
Sabu ya Sako
Nisikilize.
katika dakika 90
ameingia Nyoni,
Sawa.
katika wewe hujui kitu wewe,
usitudanganye. Sabu ya Sako kaingia Nyoni.
Naomba nikueleweshe kwa sababu wewe sio
tulia, hujui kitu.
Kaingia Kiombo wapi?
mtu wa mpira.
Katoka Israeli ndo kaingia Nyoni, hujui kitu.
Kaka, naomba
Tulia, wewe siwezi kuongea na mimi. Ngoja naongea na huyu. Nisikilize. Nyinyi almost mmecheza kama dakika 20 tu katika dakika 90.
kipindi cha ngapi?
Jumla dakika 90 mmecheza dakika 20 tu.
Dakika 20, sawa, sawa.
Kwa sababu sisi tulimiliki dakika 45, nyinyi mkasazisha goli tukaenda half time.
Sawa.
Baada ya kurudi mkacheza kidogo dakika 2-3, mwalimu Mgunda akaangalia mapungufu, akaona kuna mapungufu sehemu fulani, akamwita Sako, akaingia Habibu Haji Kiombo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya kuingia Habibu Haji Kiombo tukaendelea kumiliki tena mpira.
Vipi babu?
Mpaka tunavyozungumza mpira umeisha, mkawa mnakaa nyuma, mnajidondosha, mnaomba mpira uishe.
Sawa. Sawa.
Uongo kweli?
Okay, sawa. Ni kweli.
Sasa nataka nikuulize swali.
Naam.
Nyinyi mlivyotolewa Confederation nani Champions League, mlisema kwamba sisi tusiongee sana, mnakuja kutuadabisha tarehe 23 kwamba mnakuja kutufunga.
Champion League ya. Ni kweli. Sisi leo tumefungwa, unajua?
Nisikilize, utaongea. Mlisema mnakuja kutufunga sisi leo tarehe 23.
Ndio, ni kweli kabisa.
Kwamba sisi tumeingia makundi, lakini nyinyi kwamba mlitolewa kwa bahati mbaya, kwamba hasira zenu mnamaliza kwetu sisi.
Ni kweli.
Sasa hasira zenu mmemaliza kwa kutoa sare na sisi.
Sisi imetuuma, tumefungwa sisi leo. Yaani moja moja ya leo.
Hapana, hujanijibu.
Nisikilize, moja.
Hujanijibu swali langu mzee wangu.
Nasema kwamba Yanga leo kupata moja moja na huyu jamaa ambaye alidandia mtumbwi wa vibwengo ni makosa.
Hujajibu swali langu, nimekuuliza.
Simba wamedandia mtumbwi wa vibwengo.
Nisikilize. Wacha ongee.
Nisikilize basi, wewe usimuongea babu. Sawa.
Sasa mimi wacha ongee.
Mimi ni mtu professional. Simba wamecheza dakika 45 kipindi cha kwanza. Dakika 46 mimi nimepata free kick. Nimepiga kuna ya mchongo.
Ya mchongo.
One free kick, afu ile ni funguo ya magoli, anaitwa Aziz nini? Aziz Ki, sawa. Ni mtu ambaye anajua ni hela mingi sana. Umeja naelewa? Amepiga free kick ambayo haijaguswa na mchezaji yoyote wala goalkeeper, amejikuta tu kwamba nyavu zinacheza, ni kawaida.
Kawaida tu.
Yale magoli yanafungwaga na kina Messi. Ushaelewa? Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Simba wamedandia mtumbwi wa vibwengo. Leo sisi tumefungwa. Amini kwamba nasema kwa sababu sawa, mimi mtu wa mpira babu. Ushaelewa? Mimi mtu wa mpira, sawa.
Hata mimi mtu wa mpira.
Sasa cha kwanza nyinyi mmefeli. Hamwezi mkawa mnamfukuza kocha mzungu mnaleta Msambaa. Unajua Juma Mgunda kaletwa, ameletwa na gari inaitwa Bumbuli kwa 12,000 hapa.
Kwanza hizo unazozungumza wewe ni dharau.
Ni sio dharau baba yangu yule Juma Mgunda ni baba yangu, nisikilize.
Nisikilize. Wewe unazungumza dharau.
Sio dharau.
Uzungumzi football.
Sasa wewe leo ngoja, leo Nabi angefungwa, alikuwa anafukuzwa afukuzwe leo.
Una kebei, si ndio? Una kebei. Na mimi siwezi kujua mipango yenu.
Sasa za ndani labda nikwambie kitu kimoja.
Wewe unaniuliza mipango ya mipango yenu mimi ya nini?
Labda nikwambie hizo ni za ndani. Leo matokeo ya leo, ngoja nikwambie.
Za ndani ziko wapi?
Matokeo ya leo sisi watu wa Yanga, sawa. Nabi leo hii game ilikuwa ni ngumu sana kwenye maisha yake. Alikuwa anachapa lapa.
Kwa pale mmeshinda ndio maana kabaki.
Timu ni nzuri, nisikilize.
Kwa pale mmeshinda ndio maana kabaki.
Nani? Wapi?
Pale mlipotoa suluhu mmeshinda ndio maana fukuzwi kabaki.
Leo sisi tumefungwa.
Sasa kwa nini mbona unashinda? Kwa hiyo Nabi ataondoka.
Nielewe moja moja.
Nabi ataondoka.
Nani?
Nabi. Kwa nini kwa asiondoka?
Hawezi kuondoka. Kwa sababu game ilikuwa ni ngumu.
Wakati umesema hii game ilikuwa ngumu hata angeondoka.
Umeja nielewa? Cha kwanza labda nikwambie kitu kimoja. Mimi mtu wa kwanza ambaye naweza nikalaumu ni benchi la ufundi la Yanga kwa sababu mechi ya kwanza ya kimataifa tutakuwa tumalizane na hii mechi hapa. Huyu jamaa anakula chuma hizi tatu.
Za maneno.
Sio za maneno.
Katika kumbukumbu yako ya akili zako zilivyokaa sawa, mara ya mwisho kufunga tatu Simba mwaka gani?
Nisikilize babu. Mo Dewji. Nani?
Wewe.
Mimi mgeni sijui wewe, labda nikuulize.
Wewe umesema sisi tulikuwa tunakufa tatu.
Nisikilize nikwambie.
Toa vitu kwa mifano. Mara ya mwisho.
Mimi naongea kifootball. Sasa unataka kubishana mimi?
Sio football, ungekuwa unaongea kwa football usingesema huwezi kufungwa na Msambaa.
Mimi sijamaliza, hebu malizia basi wewe.
Umeona?
Mimi sijamaliza.
Ungekuwa unaongea kwa football usingesema yani huwezi kufungwa na Msambaa. Ni dharau kwa kabila za watu.
Mimi sijamaliza, wewe unanizuia.